Bwana Yesu asifiwe sana. Namshangilia Kristo ambaye amenipa muda na amenipa nafasi nyingine ya kusema na wewe maneno ya Mungu. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neema yako uliyoiachilia, e Bwana. Sema nasi katika mchana huu wa leo, na sema na hao wanaosikiliza, ili neno lako lipate mguso katika maisha yao. Utukufu na heshima nazirudisha kwako Bwana, uketie mahali palipoinuka, kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Natamani mchana wa leo kuzungumza na wewe kwa ujumbe usemao, tamani sana mbingu zikufungukie. Tamani sana mbingu zikufunukie. Tamani sana mbingu zikufungukie. Nitasoma andiko la Matendo ya Mitume sura ya 10 na mstari wa 11. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 na mstari wa 11. Maandiko yanasema, akaona mbingu zimefunuka na chombo kikishuka kama nguo kubwa inateremshwa kwa pembe zake nne hata nchi, ambayo ndani yake walikuwamo aina zote za wanyama wenye miguu minne na hao watambaa hao na ndege wa angani. Kisha sauti ikamjia kusema, ondoka Petro, uchinje ule. Lakini Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamani sana mbingu zikufungukie. Kona tuliyoisoma ama habari tulizozisoma zinaongelea mtu mmoja aliyeitwa Petro. Katika eneo hili Bwana alikuwa anamwonyesha jinsi anavyotaka wokovu uwaendee mataifa. Na katika sura ya kwanza ya kitabu cha Matendo mstari ule wa 8, Yesu anawatokea akiwaambia, lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu huyo Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu toka Yerusalemu, Yudea, Samaria na hata miisho ya nchi. Kwa agizo hilo ilipitika miaka 8, kipindi cha kwanza cha kanisa, akina Petro wakizunguka Yerusalemu wakipeleka habari kwa watu wa Yerusalemu. Oh, lakini majira yalipofika, mbingu zilitamani hiyo message sasa iende kwa watu wa mataifa. Na alikuwepo mtu mmoja aliyeitwa Kornelio. Biblia inamtaja kwamba alikuwa ni mtoaji sadaka sana, alikuwa ni mwombaji sana, na mbingu zilifurahia utoaji wake. Lakini Biblia inasema katika mazingira kama hayo, Bwana akamtokea Kornelio akamwambia kwamba umefanya vizuri, sala zako ni harufu ya manukato enzini, sadaka unazozitoa ni harufu ya manukato enzini, lakini jambo moja ninalokuambia ni vizuri utume watu wakamuite Petro huko aliko, ili aje akuambie ya kufanya. Umetenda mazuri, lakini kuna kitu umemisi Kornelio. Oh, Biblia inaniambia wakati wale watu wanaondoka, oh, Bwana akamtokea Petro kule alikokuwa, akamtokea Petro akaona mbingu zimefunguka, na alipoona mbingu zimefunguka aliona vikapu vya vyakula, ndege, wanyama wakishuka. Oh, Bwana anamwambia Petro, chukua uchinje hao wanyama ule. Petro anasema hawa ni najisi, kwa desturi zetu za Kiyahudi hatuwezi kuwatumia hawa. Bwana akamwambia, alichokibariki Bwana wawezaje ukakiita najisi? Oh, unaweza ukaona wakati mbingu zinafunguka kwa Petro, zilimfungukia Petro ili aondoe mtazamo asi aliyokuwa nao kwamba injili na mambo mazuri ya kiroho yanapaswa tu ama yanatakiwa Waisraeli na Wayahudi ndio wayapate, ili hali Bwana alishawaambia kwamba baada ya injili Yerusalemu itatakiwa isambae iende Yudea, Samaria, oh, hata miisho ya nchi. Kwa maana Hiyo kwamba watu wa Yahudi watapokea injili na kupokea neema zote, lakini pia wa mataifa nao watapokea neema. Oh, kwa hiyo mbingu zikamfungukia Petro ili kujaribu kutengeneza mazingira ya kumwambia Petro kwamba liko jukumu moja ambalo bado limebaki, na jukumu hilo ni kubwa, kwamba mataifa nao wapate wokovu, mataifa nao wapate uzima. Kumbuka naongea na wewe habari za tamani sana mbingu zikufungukia. Na hata kabla sijaendelea mbali, nataka nikuambie wako watu sita katika Biblia walioona mbingu zikiwafungukia. Sikiliza, hujanielewa. Nasema hivi kwamba si kila mtu aliyeokoka aliona mbingu zikimfungukia. Biblia ina watu sita tu miongoni mwa mamilioni ya watu. Hao sita ndio wanaosema kwamba waliona mbingu zikifunguka, na mmoja wao ni Petro. Aliona mbingu zikifunguka na zilifunguka ili kuja kumweleza jambo analotakiwa afanye. Sikiliza, mtu wa kwanza aliona mbingu zimefunguka ni Ezekieli. Ukisoma katika Ezekieli sura ile ya kwanza mstari ule wa kwanza utaona hapo Biblia inasemaje kuhusu Ezekieli alivyoona mbingu zimefunguka. Oh, lakini mtu wa pili ni Yesu. Ukisoma katika Marko sura ya kwanza mstari wa 10, Yesu naye anathibitisha kwamba aliona mbingu zimefunguka. Haleluya, haleluya. Lakini mtu wa tatu ni Nathanieli. Ukisoma Yohana sura ya kwanza mstari wa 51 utaona jambo hilo. Lakini mtu wa nne ni Stefano. Katika Matendo sura ya 7 mstari wa 56 utaona Stefano naye akisagiwa meno na wale Wayahudi wenye msimamo mkali. Oh, akasema nimeona mbingu zimefunguka. Oh, tamani sana mbingu zifunguke. Mtu wa tano ni Petro katika Matendo sura ya 10 mstari wa 11. Lakini mtu wa sita ni Yohana katika kitabu cha Matendo, katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 4 mstari wa kwanza na Ufunuo sura ya 11 mstari wa 19 na Ufunuo hiyo hiyo sura ya 19 mstari wa kwanza. Yohana naye anaona mbingu zikifunguka. Naongea na wewe habari za tamani kuona mbingu zikifunguka. Kwa nini ninakuambia ama kwa nini unadhani ninakuja na kusema kwamba kuna haja ya wewe kutamani kuona mbingu zikifunguka? Hakuna mtu yoyote ambaye alitamani mbingu zifunguke na zikakubali kufunguka akabaki alivyokuwa. Petro tumesoma habari zake hapa. Oh, zamani alikuwa na mtazamo hasi wa kufikiri tu injili pengine ni ya mataifa tu, lakini kumbe Bwana alikuwa amekusudia injili. Oh, alikuwa amekusudia injili badala ya kuwa ya Wayahudi peke yao iwe na ya mataifa. Watu wote walio katika uso wa dunia waipokee injili na wakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Lakini katika mtazamo, mindset ya Petro, yeye alijua kwamba injili inawahusu Wayahudi peke yao, jambo ambalo halikuwa hivyo. Ndio maana mbingu zilimfungukia, na zilipomfungukia tunaona zinaondoa mindset mbovu, zinaondoa mtazamo hasi aliyokuwa nao ya kwamba wokovu ni wa Wayahudi tu, na akajikuta anaelewa sasa kwamba hata mataifa wanahitaji kupata wokovu, hata mataifa wanahitaji kupata neema. Nataka nikuambie leo, ukitamani mbingu zikufungukie, mbingu hazitakuacha hivyo ulivyo. Mungu hatakuacha hivyo ulivyo. Haijalishi unateseka katika ndoa yako, mbingu zikikufungukia, uwe na uhakika zitaleta uponyaji katika ndoa yako. Oh, haijalishi unateseka katika uchumi wako, mbingu zikifunguka, uwe na uhakika kwamba mbingu zinakutana na majibu yako. Uwe na uhakika kwamba mbingu zinaenda kufanya jambo jipya kwa ajili yako. Unasema kwamba unajuaje? Stefano naye alipoona mbingu zimefunguka alisema, nimemuona Bwana anaketi katika mkono wa kuume wa Bwana. Oh, mbingu zikifunguka utamuona Bwana na wokovu wake, utamuona Bwana na nguvu zake, utaona Bwana akijibu mahitaji yako, na mbingu hazitakuacha kama ulivyokuwa kwanza. Mbingu zitakushughulika na kila hitaji ulilo nalo, kwa sababu ameachilia mbingu ziwe wazi kwa ajili yako, ili aseme na wewe ana kwa ana, akutane na hitaji lako, akuguse kwa mguso ambao sio wa kawaida. Shida nyingi unazozipitia ni kwa sababu mbingu hazijakufungukia. Nataka utamani leo mbingu zikufungukie ili uone mazuri ambayo Bwana anayo. Watu wengi sana wameshindwa, na ninaamini umeomba kwa muda mrefu, lakini hujawahi kuona mbingu zikifunguka. Lakini ninachokutazamisha mchana wa leo kwamba mbingu zikifunguka kwa ajili yako, hutabaki kama ulivyokuwa, utakuwa mtu mwingine. Oh, ukurasa utabadilika, ukurasa utabadilika. Oh, pazia lililokuwepo litaondolewa na utakuwa mtu mpya. Haleluya, haleluya. Bwana akubariki.